Hivi tulivyokaa hivi, waonaje sote tukainuka tukaenda kwa tajiri katika mlango wake tukabisha, tukamwomba kila mmoja dirhamu moja moja. Je, kwa uchache wetu vyaweza kutunyima? Kuna mmoja akajibu akamwambia la. Ama tukipata tajiri wa kihakika tukamwomba dirham moja moja, hawezi kutunyima, atatupa moja na zaidi. Akamwambia basi, umenijibu. Sasa huyo ni tajiri wa duniani ambaye kwamba mali yake inakwisha na inakuja, inakuja, inakwenda, lakini tukimwomba dirham moja kwa uchache wetu hawezi kutunyima. Je, rehema yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukipiga magoti tukimlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuitaka rehema yake, je, atuana tuona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatunyima rehema yake? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yastahi, anaona haya mja wake anyoshe mkono, ya Rabbi rahmaka narju, ya Rabbi rahmaka narju, kisha nyima rehema yake. Na hii si kawaida ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ana sifa ya jawad, ana sifa ya atia, ya kutoa, ya kupeana, na ana sifa ya kugawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila unachomwomba atakupatia. Rehema yake imeenea ulimwengu mzima. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, nawasihi na nawasihi, madhambi uliyofanya ukawa ni makubwa, wallahi alazim, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si makubwa, madogo sana. Tukae tuangalie kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na makosa yetu tuliyofanya. Mzazi wako ambao ulimkosea amekukataza jambo, usifanye, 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 ukafanya zaidi ya mara tatu, na imani aweza kutoa katika damu yake, amwambia wewe mtoto wangu tena, nimekukanya hukunisikia mara kwanza, mara pili, kwa hiyo kuanzia leo usiniite baba wala usiniite mama, wewe mtoto wangu tena. Huruma yake imekwisha, huruma yake imechoka kwa sababu ya jambo moja. Lakini yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mirara na tikrara tuasihi, unarejelea maasi yale yale kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usiku na mchana, lakini Mwenyezi Mungu la, sitakutoa katika kundi la waja wangu. Unaandika bilutfi, ya abdi ya abdi ta'ala indi, ewe mja wangu njoo kwangu. Kwa nani waenda? Nani atakayekuonea huruma zaidi yangu mimi? Na hii ndio nafasi yako ewe mja wangu. Kwa hiyo hii ni nafasi adhimu, ndugu zangu Waislamu. Ndio yule mmoja katika kisa tukimalizia, aliwahi kumkaribisha mgeni katika nyumba yake. Baada ya kula akatafuta maji ya mkono akakosa. Sasa kwa bahati alikuwa ametegemea nyumba ya jirani, yale nyumba ya jirani ilikuwa ni udongo. Basi akavunja dongo moja akampa yule jirani yake ili afanye nini? Aondoe kile chakula. Basi baada ya hapo jirani kuondoka, yule bwana usiku mzima akawa kesha kilia, siku ya kwanza, siku ya pili, mpaka zimefika siku 40. Yule bwana ikifika usiku yeye anakulia mpaka alfajiri. Kuna bwana mmoja alikuwa akimsikia mpaka ikabidi amuulize, bwana, kuna jambo gani ambalo kwamba linakusumbua? Kila nikipita hapa saa fulani huwa nasikia ukilia sana. Akamwambia, ndio, kwa nini nisilie? Nilifanya kosa kubwa sana katika maisha yangu hapo kwamba sijawahi kufanya. Yule bwana akashtuka, wewe mcha Mungu wewe, kosa gani ulifanya? Akamwambia, siku moja nilimwalika mgeni kwangu, akaja akala. Baada ya kula nimekosa maji ya kumpa aoshe mkono, nikamvunjia dongo kwenye nyumba ya jirani yangu, nikampa ili aoshe mkono wake na udongo. Na hizo staili ziko mpaka sasa hivi, ukaenda kwenye shughuli na pewa tishu zile, kama hakuna maji nafuta mikono, yeye alitumia udongo. Basi ule udongo baada ya kuondoka pale, sikumfuata yule jirani yangu, nikamwomba msamaha kwamba ningevunja kipande katika nyumba yako nikamsaidia mgeni wangu. Nilikaa hivyo mpaka yule bwana tukafarikiana. Kwa hiyo hii ni mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naomba naona atakwenda kuniuliza kwa sababu ni amana. Nyumba ya mtu mwenyewe alikandika, ametumia jasho lake, nimekwenda kuvunja kipande cha udongo nikapatia mgeni wangu ili ajisitiri. Kwa hiyo hili jambo mimi lantia kiwewe katika moyo wangu, lakini insha Allah nataraji kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuja kunionea huruma, kwa sababu nia yangu ilikuwa si mbaya. Sasa mwanadamu kama huyu amevunja dongo la dongo lenyewe ambalo kwamba halina thamani, na lao akapata mwenyewe amwambie bwana, nimevunja udongo katika nyumba yako, wala singechukua uzito, lakini kwa sababu alikuwa anajua thamani ya rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiangalia kosa alilofanya si kubwa, lakini kilio ambacho kilia utafikiri alifanya dhambi kubwa. Je, mimi na wewe ambao kwamba Fi bihari maasi gharibina, sisi katika bahari za maasi, si bahari ya maasi, bahari za maasi, gharibina, tumezama ndani yake, hatuna ghariki wa kutuokoa nani? Hatuna kutuokoa isipokuwa kumrejelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwambia ya Rabbi ya Rabbi rahmaka narju, ya Rabbi ya Rabbi rahmaka narju. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala turehemu katika kumi hili la rahma ambalo kwamba lisha insha Allah, iwe katika siku 10 hizi na sisi tunaingia katika mlango wake insha Allah. Ikiwa yeye atafukuza katika mlango wake, wallahi alazim hatujui utaingia wapi katika mlango wa dunia. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana.